Wazungumzia watu hawa kunipitia mimi, nizungumzie na mimi, maana niko na kiu ya kukujua zaidi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tumeomba. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaomba tukae chini sasa ili tupate kulisikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Naitwa Paul Nyukul. Nimeokoka na mpenda Yesu, mchungaji na rafiki katika maisha yangu. Tangu nilipookoka katika ujana wangu miaka mingi zilizopita, Kristo huyu amezidi kuniinua, amezidi kunibariki na amekuwa karibu nami daima. Licha ya changamoto za hapa na pale, kwa sababu siwezi kusema ya kwamba nimekamilika na siwezi kujigamba kusema kwamba nimepata nguvu ama nimeshinda kwa uwezo wangu, lakini ni kwa neema ya Kristo kwamba niko mzima na salama asubuhi ya leo. Watumishi na wapendwa wa Yesu, neno la Mungu asubuhi ya leo ni kama vile ambavyo tulisomewa kwa kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 11. Neno la Mungu tumesomewa vizuri sana na ndugu yetu James, Luka 5 mstari wa kwanza hadi 11. Na neno letu nimelipa kichwa kwa lugha ya Kiingereza, Christ our sure hope in times of need. Yesu tumaini letu la hakika nyakati za magumu. Christ our sure hope, Christ my sure hope, Christ your sure hope, Christ our sure hope in times of need. Ndugu yangu na dada yangu, somo ambalo tumesomewa kwa kitabu cha Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 11 inatueleza jinsi ambavyo Kristo na wanafunzi wake wa kwanza walikuwa pale baharini. Neno la Mungu lasema kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walikuwa baharini naye, Kristo Yesu akawa chomboni, akawa akihubiri Injili na akawa akiwaambia watu mapenzi ya Mungu. Lakini hata wakati Kristo alipokuwa akinena, watu wale ama wanafunzi wake wale, Simioni Petro, Andrea na Yohana walikuwepo. Na neno la Mungu lasema watu hawa Simioni Petro, Andrew na Yohana ambao walikuwa wana wa Zebedayo, walikuwa wavuvi wa samaki. Hivyo ni vema kujua ya kwamba watu wa kwanza walioitwa na wakaitika kwa ajili ya Injili ya Yesu, watu wa kwanza walioitwa na wakakubali kuwa wanafunzi walikuwa ni wavuvi wa samaki. The first people to be called into discipleship, the first people who really accepted to serve the Lord, the first people who became the first disciples of Jesus were the fishermen. Yesu aliwaita hawa wavuvi wa samaki na kisha akawageuza kuwa wavuvi wa watu. Ni vema kufahamu ya kwamba wavuvi hawa walikuwa na ujuzi mwingi sana kwa kazi ya kuvua samaki. Hawakuwa wavuvi hivi hivi, walikuwa ni wavuvi hodari kwa kazi ya uvuvi wa samaki. Biblia inatuambia ya kwamba wavuvi hawa walifanya kazi ya kuvua samaki usiku kucha, lakini hawakubahatika kupata lolote. Walitupa nyavu zao baharini, walijikaza kiume, walifanya kila wawezalo ili kuvua samaki, lakini waliambulia patupu. Hata asubuhi ilipofika, wakati Yesu alipokuwa akihubiri Injili, wale wavuvi wa samaki wakawa naye na wakamjulisha changamoto walizopitia usiku kucha.
Yesu akawaambia, tupeni nyavu zenu baharini na mtaona makubwa. Wavuvi wale wa samaki, Simioni Petro na wenzake, wakamwambia Yesu, lakini tulifanya hivi usiku kucha na hakuna tulichopata. Kristo Yesu akawaambia, fanyeni hivyo sasa. Na walipotii, Biblia inatuambia ya kwamba walivua samaki kwa wingi hata nyavu zao zikaanza kukatika, na iliwabidi waweze kuitisha msaada kutoka kwa wenzao, kwa sababu nyavu zao zilijaa hadi kupita kiasi. Hivyo ndivyo Yesu anavyofanya wakati tunapomtumaini yeye. Wakati matumaini yetu yanawekwa kwa Yesu, anayafanya magumu kuwa rahisi. Ndipo mwimbaji mmoja akasema, la, si njia rahisi kutembea na Yesu, mazito huyarahisisha. Wakati wanafunzi wa Yesu, Simioni Petro na wenzake, walipokata tamaa baada ya kuvua samaki usiku kucha na kuambulia patupu, Kristo Yesu aliingilia kati na akaleta matumaini kwao. Ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza mchana wa leo, sisi tumekuwa kama wale wavuvi wa samaki. Tuko katika nyakati ngumu sana kama taifa la Kenya na ulimwengu kwa jumla. Tumekabiliwa ama tumepata changamoto kubwa ya maradhi ya korona na mengine ambayo yametingiza sana imani yetu. Simeon Petro aliposikia na kutii amri ya Yesu, aliona makubwa. Je, ndugu yangu na dada yangu, wewe na mimi leo ni changamoto zipi unazozipitia? Huenda umepitia changamoto kubwa, huenda umepitia mambo mazito maishani hadi kiwango cha kupoteza tamaa. Simeon Petro na wenzake walipoteza tamaa kwa sababu ya kukosa samaki usiku kucha. Wewe na mimi leo tuko katika hali hiyo. Tumepoteza tamaa kwa sababu ya changamoto za ulimwengu huu. Leo ukisikia katika vyombo vya habari watu wanavunjika moyo. Uchumi wa nchi zimeathirika. Maisha ya binadamu yamekosa mwelekeo. Watu wamekosa mwelekeo kwa sababu ya jinsi hali ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo hata nyakati za Petro. Ni vyema kujua ya kwamba Yesu ni rafiki mwema. We have a true friend who will always say yes, and his yes remains yes. His yes will never change to a no. When he decides to bless you and when he decides to bless me, it will truly remain so. Ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza asubuhi ya leo, Yesu ni rafiki wa kweli, rafiki anayetenda anaposema ndio. Yesu ni mwalimu mwema. Yesu ni mchungaji mwema. Yesu ni rafiki wa karibu kama alivyofanya kwa Petro na wenzake. Swali kubwa basi, je, tumaini ni nini? What then is hope? Nimetengeneza somo hili kwa lugha ya Kiingereza na nikawa nikijiuliza, je, tumaini ni nini? What is hope? Kila mmoja lazima awe amesikia jina hili hope kila wakati, na tunasema Christ our true hope in times of need. Yesu tumaini letu la kweli nyakati za magumu. Je, tumaini ni nini? What is hope? Na tunasema ya kwamba tumaini ni kuwa na tarajio la kitendo kutendeka. Hope is actually expecting for something to happen. Ni kuwa na tarajio. Wakati Petro na wenzake walienda baharini, walikuwa na matumaini ya kuvua samaki usiku kucha. Walikuwa na matumaini, walikuwa na tumaini kubwa ya kupata samaki. Wakati walipomuona Yesu, walikuwa na matumaini makubwa kwake.
Na alipowaambia tupeni nyavu zenu baharini, Petro na wenzake walitupa nyavu zao baharini kwa sababu walikuwa na tumaini. Ndugu yangu na dada yangu, tunapokuwa na matumaini tunatarajia. Tuna matumaini ama tunatumaini ya kwamba tutamuona Yesu atakaporudi mara ya pili. Tunatumaini ya kwamba ingawaje leo tuko katika changamoto, tunapitia magumu ya korona, siku zijazo hatutakuwa na mambo kama haya tena. Huko ama huku ni kuwa na tumaini. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba watu badala ya kuwa na tumaini kwa Kristo wamegeuza matumaini yao na kuweka kwingine. Je, wewe na mimi katika hali tulio nayo wakati huu, tumaini yako umeweka kwa nani? Wakati ambapo mambo ni magumu kwangu, wakati ambapo mambo ni magumu kwako, tumaini lako limewekwa kwa nani? Wakati huu wa mambo magumu ya korona, wengi pengine wamegeuza matumaini yao na kuweka kwa uganga. Wengine wameweka kwa mali yao, wengine wameweka kwa madaktari, wengine wameweka kwa elimu yao, wengine wameweka kwa utajiri wao. Ndugu moja siku moja alituambia ya kwamba leo hii na wakati huu wakubwa wote katika nchi hii, kama si wote ni wengi wao, wako wamejitayarisha sana kwa sababu ya korona. Wengine wao wako na well equipped rooms, ziko na machines ambazo ziko na kila kitu, ventilators na mambo mengine, ili mambo ya kiumana aweze kujitetea. Hivyo ndivyo ilivyo. Wengi wameweka matumaini yao kwa mambo tofauti. Lakini je, wewe na mimi tumeweka wapi matumaini yetu? Nafurahi sana kwa sala zetu za kanisa la Kianglikana. Huwa tunasema na matumaini yetu yote tunayaweka kwa Kristo aliyefufuka. Haleluya! Kanisa la Mungu, tujue ya kwamba Kristo ndiye tumaini la hakika. Na akisema atatenda, atatenda. Lakini ole wetu tunayeweka matumaini yetu kwa mambo ya ulimwengu huu. Solomon ama Sulaimani anasema mambo yote ya ulimwengu huu ni ubatili, yatapita. Tumaini la hakika liweke kwa Yesu. Na ukiweka tumaini kwa Yesu, mambo yatakuwa shwari. Ni sikitiko kuona watu wakigeukia uganga, watu wanaenda Nigeria, watu wanaenda Mombasa kutafuta majini, watu wanafanya kila wawezalo na kusahau tumaini la hakika ambayo ni Yesu. Siku moja mwezi wa 4 mwaka huu nilipigiwa simu na majangili na wakaniambia, wewe sasa kuanzia leo umeingia kwa kipindi ama timu ya majini. Nikawaambia, ni nani aliyewapatia details yangu na mpaka mkaniweka katika timu hiyo? Na nikawaambia, nataka mjue ya kwamba mimi nimeokoka na Kristo ni Bwana, na majini yenu yatashindwa katika jina la Yesu. Mimi nikawaambia hivyo, na wakanipigia simu the following day, nikawaambia mshindwe katika jina la Yesu. Tumaini lako na tumaini langu liwekwe kwa Yesu. Lakini ole wangu na ole wako ikiwa wewe na mimi tutajiongoza kwa mawazo yetu sisi wenyewe. Wengi wetu leo katika ulimwengu huu na Kenya hii, badala ya kumtumaini Yesu, wamegeuka na kuangalia, hata wengine wanaangalia Godfather, mtu mkubwa ambaye anajua atamlinda, mtu mkubwa ambaye atamtetea, mtu mkubwa ambaye atasimama wakati mambo yake yameenda mrama. Tujue ya kwamba tumaini letu ni Yesu peke yake. Wakati Simeon Petro na wenzake waliposikia sauti ya Yesu na wakatii, Waliweza kupata samaki kwa wingi. Wewe na mimi tukipata tumaini hakika kwa Yesu na kumsikia na kumtii, mambo yatakuwa rahisi na yatakuwa nywee bila masumbuko yoyote. Ndugu yangu na dada yangu, napenda tujitie moyo asubuhi ya leo ya kwamba tutayaweza mambo yote kwa sababu ya Kristo anayetutia nguvu. Kwa sababu ya watu kukosa kumtumaini Yesu, watu wamegeukia kwa madawa ya kulevya, watu wamegeukia kwa ufisadi, watu wamegeukia wizi, watu wamegeukia kudanganya, watu wamegeukia uzembe, watu wamegeukia maisha yasiyompendeza Mungu ili kujikimu kimaisha. Lakini haya yote ni ya bure na ubatili bila kuwa na tumaini hakika ambayo ni Yesu. Ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza mchana wa leo, Paulo anatutia moyo kwa kusema ya kwamba tutayaweza tu mambo yote kwa Kristo anayetutia nguvu. Hakuna mwingine atakayenishindania zaidi isipokuwa Yesu. Unayenisikiliza asubuhi ya leo na mchana wa leo, fahamu ya kwamba Kristo ndiye tumaini hakika. Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu, peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Yesu yuko kando yangu, nahodha wa roho yangu. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia. Yesu yuko kando yangu, nahodha wa roho. Haleluya, amen. Kanisa la Mungu, kumtegemea Yesu na ili Yesu apate kuwa tumaini hakika kwa maisha yangu na maisha yako, inakuhitaji kuzingatia mambo manne muhimu. For Christ to be your sure hope, for Christ to be my sure hope, and for Christ to be our very sure hope, please observe the following four very important points. Jambo la kwanza, wewe na mimi tuwe watu walio na imani timilifu. Sio imani vuguvugu, hapana. Imani iliyo na msingi thabiti ndani ya Yesu. Hata mambo yanapokuwa magumu kiasi gani, simama ndani ya Yesu. Kuna rafiki yangu mzuri sana ninayempenda, a true friend, rafiki ninayempenda sana, na huyu rafiki yangu anafundisha private school. Mwezi wa 6 akanipigia simu, kaniambia, ndugu Paul, ndugu yangu, si ninyi watu ambao mmeandikwa na serikali mko na bahati sana, kwa sababu mnalipwa mshahara 24/7, mwezi mmoja hadi mwingine. Na akaniambia, mimi tunapozungumza hivi, sijui mara ya mwisho niliona pesa lini. Lakini jambo moja alilotia moyo ni kwamba, jambo moja ninalojua ni kwamba pesa iweko, pesa isiwe, mambo yawe mazito, mambo yawe namna gani, Kristo atabaki Bwana. Na nikawa nikijifunza neno kubwa sana kwa mpendwa huyu. Anasema hajawahi ona pesa tangu mwezi wa 3, na tuko katika mwezi wa Juni, na hana dalili, haoni kama kuna dalili yoyote ya yeye kupata pesa. Na jambo ambalo lilimvunja moyo zaidi ni vile ambavyo ilisemekana shule zitafunguliwa Januari. Kaniambia, woi ndugu Paul, Sijui nitasurvive namna gani. Lakini akasema Kristo atabaki Bwana. Na nikabaki nikijiuliza, ingekuwa ni mimi je, ningesema namna hiyo? Ili tuweze kuwa na hakikisho ama tuweze kuwa na imani thabiti, tuweze kuwa na Yesu ndani yetu, tuweze kuwa na hakikisho thabiti, ni kuwa na imani thabiti ndani ya Yesu. Jambo la pili, hatutaweza kumtegemea Yesu kwa hakika. Hatutaweza kuyashinda majaribu tusipokuwa watu wa kuomba. Wewe na mimi tumeomba mara ngapi? Hatutaweza kushinda bila kuwa watu wa kuomba. Jambo la tatu, hatutaweza kwa vyovyote vile kuwa na tumaini la hakika kama hatutakuwa watu wa kuvumilia machungu na mazito. Huyo ndugu aliniambia liwe liwalo, Kristo atabaki Bwana. Wewe na mimi tutasimama kiasi hiyo? Wakati mambo yanaenda mrama, wakati mambo yanakuwa magumu, wakati mambo yanaenda visivyo, ni wangapi wetu watasema liwe liwalo, nitavumilia ndani ya Yesu? Hilo ndilo jambo la tatu. Na jambo la nne muhimu ambalo ni vizuri tuweze kufahamu ni kwamba ili tuweze kuwa na imani kamilifu ama imani iliyotimilika, tuseme no kwa mambo yasiyostahili. For Christ to be our sure hope, then we have to say no to all that is evil. Mambo yasiyofaa, mambo yasiyostahili na mambo yasiyompendeza Mungu. Ndugu yangu na dada yangu, napenda kumaliza ujumbe huu wa leo kwa kusema ya kwamba Kristo akiwa upande wetu, Kristo akiwa upande wako, Kristo akiwa upande wetu na akiwa upande wangu, nitayaweza yote kwa sababu ya yeye anayenitia nguvu. Kristo akiwa upande wangu na Kristo akiwa tumaini langu, nina hakika ya kwamba nitaurithi uzima wa milele. Dada mmoja alisema, I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Huyo ni dada wa Kihindi aliyesema maneno haya. Kwa hivyo na sisi leo, Kristo akiwa upande wetu, liwe liwalo, nitasema nimeamua kumfuata Yesu. Ni vizuri pia tujue ya kwamba Kristo akiwa upande wetu na Kristo akitushika mikono, Kristo akitushindania, Kristo akituongoza, ukweli wa mambo ni kwamba hata shetani aleta majaribu ya aina gani, tutayashinda. Lakini kama wewe utajiongoza kwa nguvu zako, hautafaulu, sitafaulu na hatutafanikiwa. Itakuwa ni furaha iliyoje ndugu yangu na dada yangu. Itakuwa ni furaha iliyoje kanisa la Mungu ikiwa hata baada ya kushinda majaribu yote ya dunia hii mtuwe warithi wa uzima wa milele. Dada moja anaitwa Masi Mbone wa Milele FM, siku moja alisema ya kwamba, na alipeana wazo hili kwa lugha ya Kiingereza, na akasema, those who died yesterday had plans for today, and those who died this morning had plans for yesterday. Na ndipo tunasema ya kwamba leo wewe na mimi tuko hai. Leo mimi niko jinsi nilivyo, sijui ya kesho. Wakati wa kumtegemea Yesu ni leo. Wakati wa kutamani kuwa na imani iliyotimilika ni leo, kwa sababu sijui ya kesho. Tusimame. Bila wewe Bwana siwezi, bila wewe Bwana mimi siwezi.
Umesikia neno hili dada yangu, Christ our sure hope in times of need. Lakini napenda kusema ya kwamba Yesu hatakuwa tumaini lako la hakika kama haujampatia maisha yako. Hii yote yatakuwa ni uongo. Ni vema tujue ya kwamba ili Yesu apate kuwa kiongozi wangu na apate kuwa kiongozi wako, tumpatie yeye maisha yetu. Kumpatia Yesu maisha yetu ni kusema ndio kwa maisha mapya na la kwa maisha ya kale ya dhambi, ya ulevi, usinzi, wizi, tamaa na ufisadi. Mungu akubariki, Mungu anibariki, ili tupate kuchagua leo kumtumaini Yesu huyu ambaye hakika hatakuaibisha na hata niaibisha mimi, hasa nyakati hizi magumu ya korona. Na tuombe. Haleluya. Baba yangu na Mungu wa miungu, katika jina safi la Yesu Kristo, Bwana unayetupenda zaidi ya mno, tunakuja mbele za kiti chako cha enzi masaa haya tukikushukuru kwa kutukumbusha kwamba wewe ndiye tumaini la hakika. Wengine wote waweza kutuepuka, wengine wote hata marafiki tunaowajua zaidi waweza kutukwepa, lakini wewe Yesu utabaki kuwa rafiki wa kweli. Tusaidie basi ili tuweze kukutazama wewe kama walivyofanya Petro na wenzake, na kwa sababu hiyo walipata samaki kwa wingi. Wabariki watu wako hawa waliosikia ujumbe huu, na unibariki na mimi. Tukutazame wewe na tukukimbilie siku zote na daima, na mwisho wa yote tukapate kuwa warithi wa uzima wa milele. Katika jina safi la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen. Bwana wabariki sana, na tumtegemee Yesu siku zote na daima.